Nikushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online popote ulipo kupitia kiganjani kwako kwa kusubscribe to YouTube channel ya Global TV Online, na unakuwa kwanza kupata update mbalimbali kila zinapotufikia. Mimi ni Abdallah Nganzi. Siku hii ya leo nimetembelea katika moja ya ofisi ya wakili wa kujitegemea Bashir Yakoub. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Hivi karibuni kulikuwepo na tamko ama taarifa kuhusiana na mahakama kwenda likizo kama siku 20 hivi kuanzia Disemba 15 mpaka Januari 31. Actually ni mwezi mzima hivi. Mahakama kuu, mahakama ya hakimu mkazi na mahakama za wilaya. Isipokuwa kesi ambazo zitasikilizwa ni zile ambazo zina udharura. Ili kidogo limekuwa watu wameshangaa hivi, mahakama zinawezaje kwenda likizo? Je, huu utaratibu upo? Kupitia Global TV siku hii ya leo tukasema tumtafute wakili wa kujitegemea atuwekee wazi hiki ambacho kipo na kinaendelea. Habari wakati huu wakili?
Salama salama, habari.
Salama. Kwanza hiki kitu cha kuwepo kwa likizo za kimahakama kipo?
Swala la likizo ya mahakama lipo na halipo kuanzia sasa, lipo kwa muda mrefu. Ni watu tu kutokuwa wanafuatilia vitu, lakini pia ni swala la media kuwa halikavi baadhi ya habari. Mara nyingi media zimekuwa zinakava sana habari za siasa na mambo mengine ya wasanii, lakini kuna sekta nyingine kama sekta ya mahakama na baadhi ya taasisi nyingine ambazo hazijihusishi na masuala ya siasa au masuala ya vijana ya wasanii yalikuwa yapati coverage kubwa sana kwenye taarifa zao. Lakini kama kungekuwa na coverage nzuri na ya muda mrefu kuhusiana na jambo hili, watu wangekuwa wameshajuzwa na wakajua kwamba swala la likizo ya mahakama lipo na halijaanza leo. Swala la likizo ya mahakama lipo tangu baada ya uhuru. Mahakama huwa inaenda likizo, na mahakama inapokwenda likizo huwa mahakama inatoa mwongozo kama ambao imetoa kipindi hiki. Anaweza akawa jaji mkuu, anaweza akawa msajili wa mahakama kuu au jaji kiongozi, akatoa mwongozo wa likizo na akatoa taarifa kwa umma kuhusiana na likizo. Sasa kinachokuja kutokea sasa hivi ambacho nakiona ni kwamba kwa nini likizo ya mwaka huu imejulikana kuliko likizo nyingine zote ambazo zimekuwepo? Imejulikana kwa sababu watu wamejaribu kuiunganisha na masuala ya siasa. Utakumbuka kwamba kuna watu wako ndani, kuna Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti wa Chadema, alafu na Mheshimiwa Esther Matiko ni mbunge, wako ndani. Kwa hiyo ishu yao ilitokea Kisutu, ikaenda mahakama kuu, mahakama kuu ikatoka ikaenda mahakama ya rufaa. Wakati taratibu za kisheria zikiwa zinaendelea, kukaja ishu kwamba mahakama itakwenda likizo kuanzia tarehe 15 Disemba, alafu itakuja kumaliza likizo yake Januari 31. Watu kwa fikira zao wakadhani kwamba likizo ile imeandaliwa makusudi kwa ajili ya kusigina haki za hawa watu ambao wako ndani. Kwa hiyo ukaona kwamba wameliunganisha jambo hili na siasa, lakini ukweli halisi ni kwamba jambo hili lipo na liko muda mrefu. Na kwa wanaotaka kujua kwamba jambo hili liko muda mrefu, hata ukiingia Google ukaandika neno likizo ya mahakama, utaona kwamba kuna trends za historia mbalimbali za likizo ya mahakama ambazo zimekuwa zikiendelea huko nyuma hata kabla ya issue ya sasa hivi. Kwa wale sasa ambao wanataka kujiridhisha na ambao wanataka kuliondoa jambo hili, kuliunganisha na siasa na kuona kwamba hili jambo hili lipo kwa muda mrefu. Na likizo ya mahakama huwa inaanza siku zote kwenye tarehe 15 na inaisha tarehe 31 Januari. Na inapoisha likizo ya mahakama, mara nyingi huwa kuna kitu kinaitwa siku ya sheria. Kama ushawahi kusikia siku ya sheria, siku ya sheria huwa inakuja kuhitimisha ile likizo ya mahakama. Siku ya sheria huwa mara nyingi inaanza, mara nyingi huwa ni tarehe 2 Februari ndio huwa inaanza. Inapokuja ile siku ya sheria, maana yake ni kwamba likizo ya mahakama imeondoka na shughuli za mahakama sasa zimefunguliwa rasmi kwenye hiyo tarehe 2. Na Zanzibar ipo. Na hii siku ya sheria sio kwa Tanzania peke yake, duniani kote huwa inafanyika. Sisi hapa mara nyingi huwa inaanza tarehe 2 Februari, Zanzibar huwa anaifanya kwenye tarehe 9 Februari, alafu na Uganda huwa anafanya tarehe 4, tarehe 5 na Kenya kadhalika. Lakini huwa ni ya dunia nzima, isipokuwa ya kwetu huwa inahitimisha ile likizo ya mahakama.
Ile taarifa kwamba imetolewa kwamba inasema kwamba mahakama inaenda likizo, lakini kesi zitakazosikilizwa ni zile zenye udharura wa kipekee. Kesi zenye udharura wa kipekee ni kama zipi?
Unapofungua kesi, wewe ndio unakuwa mwenye kesi. Kwa hiyo unaangalia mazingira ya kesi yenyewe na kuangalia kama inahitaji kwenda katika utaratibu wa kawaida au inataka kwenda kwa udharura.
Sasa mtakuwa mmeshasikia hata huko nyuma huwa kuna kesi zinakwenda mahakamani, watu wanasema kesi hii imekwenda kwa hati ya dharura. Au hati ya dharura wakati mwingine huwa inatumika katika miswada kupelekwa bungeni. Kuna miswada mingine unasikia kwamba serikali imepeleka mswada kwa hati ya dharura. Ni kutokana na uhitaji wa kitu ambacho kinahitajika. Sasa kesi ambazo zinasema kwamba zitasikilizwa kipindi cha likizo ya mahakama ambazo ni za dharura ni zile ambazo katika kufunguliwa kwake zitaambatanishwa na hati ya dharura. Wakili kama anakwenda kufungua kesi, yeye mwenyewe atapima pamoja na mteja wake kuangalia hii kesi, je, inahitaji uharaka? Kwa sababu kuna kesi nyingine haziwezi kusubiri mpaka hiyo Januari. Zinahitaji uharaka zaidi. Nitakupa mfano. Kwa mfano, una nyumba yako. Akaja mtu asubuhi na notes na watu labda wa brokers. Brokers ni kama watu wa majembe, Yono na watu wengine. Wakakuletea notice kwamba hii nyumba unatakiwa kuondoka leo, si Jumamosi, unatakiwa kuondoka kufikia Jumatatu. Na watu wako serious, wakasambaza barua serikali za mitaa, wakapita na matangazo kwamba huyu mtu anatakiwa ameondoka, ikifika Jumatatu hujaondoka, sitakuja kuvunja hii nyumba. Mtu anakimbilia kwa wakili au mwenyewe anakimbilia mahakamani, anapeleka ile kesi. Kesi kama ile inakwenda kwa hati ya dharura, certificate of urgency. Sasa inapopokelewa ile kesi ikakutwa ina ile hati ya udharura, certificate of urgency, mahakama inachokifanya inaiweka katika mgawanyo au kategori ya zile kesi ambazo ni za dharura. Kwa hiyo kama itaingia kwenye kesi za dharura za aina hiyo, ina maana ile tayari itakuwa imeshaingia katika udharura, na ile haitasubiri tena Februari mahakama itakapo, shughuli za mahakama zitakapofunguliwa.
Kuna kesi ambazo zinatajwa kwa mathalan, tuchukulie kesi ya Zitto Kabwe, Freeman Mbowe na Esther Matiko ambayo ilisikilizwa Disemba 6 ikapelekwa mpaka Disemba 21 kutokana na baadhi ya watuhumiwa kutofika. Disemba 21 ni likizo, itakuwa ni ndani ya likizo. Pengine hakimu anatumia kigezo gani kuitaja kesi isikilizwe siku ambayo kuna likizo, ama itasikilizwa ama itasubiri mpaka likizo iishe?
Sasa kuna mambo mawili hapo. Kuna mambo ya kisheria, alafu kuna mambo ambayo yanahusiana na likizo yenyewe. Mambo ya kisheria ni kwa mfano kesi za jinai kuahirishwa kwake huwa ni ndani ya siku 14, 14. Kwa hiyo unakuta tokea hairisho la mwisho mpaka kuja hairisho jingine, kama siku 14 zinaikuta ndani ya likizo, hakuna namna, ni lazima aipangie muda huo. Kama atakuwepo msajili au mtu mwingine yote atakayekuwepo, itaitwa kwa mujibu wa sheria ili iweze kutekeleza ile procedure ya kisheria. Halafu yule atakayekuwepo ataiahirisha, ataipangia tarehe nyingine. Sawa. Hilo ni moja. Lakini pili, anaweza akawa amepangia hivyo kwa maana kwamba yeye atakuwepo kutokana na maelekezo ambayo wameyapata kutoka kwa viongozi wao. Kama yeye atakuwepo, kwa hiyo anaweza kupangia mara mbili, kwamba amepangia kwa sababu ya utaratibu wa sheria ambao upo, au amepangia kwa sababu yeye mwenyewe atafanyaje, atakuwepo. Sijajua ni kwa sababu gani amepangia hivyo, lakini possibly ni katika hayo mawili.
Asante sana kwa time yako wakili.
Tuko pamoja.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni wakili wa kujitegemea Bashir Yakoub. Tulikuwa akifafanua kuhusiana na likizo za kimahakama. Zipo kila mwaka, ila tu ni kwa sababu tu ya mitandao na vyombo vya habari kwa mwaka huu kidogo imekuwa tofauti, tukaona sio mbaya tuweze kupata ufafanuzi zaidi. Hii ni Global TV Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Habari, naitwa Hamisa Mobetto.
Mambo vipi? Mi naitwa Maufundi the Little Fun Guy.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Poa TV ina vipindi vingi sana, haijawahi tokea.
Tangu enzi za mababu haijawahi kutokea.
Tazama habari kemkem pamoja na comedy.
Oya, mtumie hiyo. Unatazama TV na kusikiliza radio live.
We, yani hapo ndo wameua kabisa.
Unatazama movie na vipindi vingine vingi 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 zaidi.
Tulia baba, angalia kimoja kimoja kwanza.
Ha, kifurushi maalum cha Poa TV tumia bila kikomo.
Utaangalia kila kitu na hautomaliza kamwe.
Ingia Google Play, download app ya Poa TV.
Poa TV, maisha ni poa jamani.